Assalamu alaikum kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuwafunza kuhusu malaika. Na wale malaika nitaenda kuzungumzia kwa leo ni hao malaika ambao tunawaita archangels, ama kwa Kiswahili sanifu tunawaita wale malaika wakuu. Kunao malaika wakuu wengi tu, lakini leo nitaenda kuzungumzia baadhi yao katika hao malaika wakuu. Sasa najua tukienda kwa upande wa maybe katika Biblia kunao malaika wakuu ambao wametajwa ndani zaidi. Maybe kuna Michael najua anapatikana, na huyu Gabriel anapatikana, lakini kuna malaika wengi zaidi ya hapo ambao hawajatajwa kwenye hivi vitabu. Sasa baadhi yao tunawe malaika mkuu ambao anaitwa Rafael, kunao mwingine anaitwa Mikael, kuna Gabriel, kuna Uriel, kuna Shamuel, kuna Jophiel, kuna Zadikiel na kuna wengine na wengine na wengineo. Lakini kwa leo nitapenda kugusia kuhusu wachache wao, na nitaanza na huyu malaika ambaye anaitwa Malaika Rafaeli. Sasa Malaika Rafaeli huyu anahusika sana na mambo ya uponyaji. Huyu anakuwa ni kama patron, yani yule ambao kama mtu ni mgonjwa anakuwa na yeye. Sasa yeye kazi yake kuu ni anahusika na mambo ya uponyaji, na huu ni uponyaji wa kila aina. Na sana sana anakuwa katika uponyaji, kwa mfano kama mtu amefiliwa ama mtu ambaye amekuwa na mambo mazito kwenye maisha yake, huyu malaika Rafael anaweza kusaidia sana ukiwa katika wakati mgumu kwa upande wa kwa mfano kama umefiliwa ama umepoteza mtoto ama ni katika ile wanaita physical pain, anaweza kusaidia sana. Na malaika mwingine mtenda kumzungumzia huyu anaitwa Mikael. Mikael ama Michael huyu tunajua huyu ni mlinzi. Huyu ni mlinzi wa roho zetu, na pia ni anakuwa ni jemedari ama mpiganaji wa vita vya uovu. Kwa hivyo Michael anakuwa yeye ndo anakuwa yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kama mwanajeshi wa Mwenyezi Mungu huyu. Na Michael nimesema yeye ndo anatunza zile roho za watu wote. Yeye ndo anazipigania na anazitunza, na pia yeye ndio warrior wa ama ndio jemedari wa Mwenyezi Mungu katika kupigana vita vya uovu. Na mwingine ambaye tunaenda kumzungumzia tena huyu anaitwa Gabriel. Na Gabriel huyu tunamjua hata kwenye Biblia, wakati wanapokuwa wanasema yule aliweleta habari, Gabriel ni mmoja wao. Sasa Gabriel sana sana huyu ni kama mtumwa ama ni messenger baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Na anakuwa kwa mfano kama una jambo lako ambalo unataka kufanya, kwa mfano maybe unatafuta kazi, unatafuta yani kitu ambacho unajua kinahusiana na mambo ya communication. Huyu Gabriel ni mzuri sana, anaweza kukusaidia sana kwa sababu anakuwa anafanya kazi ya kama kupatanisha yani watu wawili ama watu katika mazungumzo tofauti ambao ni ambao kwa mfano kama sasa huyu ni huyu ndio mkubwa wa kampuni, alafu kuna watu wa hapo. Sasa anakuwa anaweza kuleta yale mazungumzo yakawa ni mazungumzo ya maana ama mazungumzo ambayo yana uelekeo. Aya, malaika mwingine mtenda kumzungumzia kwa leo ni huyu malaika ambao anaitwa Uriel. Sasa Uriel huyu pia ni malaika mkuu, na huyu anahusika sana na mambo ya hekima. Mambo ya hekima na kujiendeleza. Na pia yuko katika, kama wewe ni mtu ambaye unataka kujifunza mambo ya kusema mambo ambayo yatatokea, ambayo kizungu wanaita prophecy, malaika Uriel anaweza kusaidia sana. Na pia yeye pia ni mzuri katika communication pia. Communication kwa yeye pia ni mzuri kama una mazungumzo. Maybe umeitwa kazi, interview, ama mahali ambapo unajua kuna mazungumzo, pia huyu malaika Uriel anakuwa anaweza kukusaidia sana katika hiyo njia. Na pia anaweza kukusaidia kama wewe ni mtu ambaye maybe wewe ni mtu ambaye ni muoga, una ile confidence, huyu malaika Uriel Anaweza kukusaidia sana ukapata ile confidence ya kuwa, kwa sababu ni mtu ambaye anakuongoza wewe vizuri katika mazungumzo yako. Kwa hivyo pia anakusaidia katika kupata confidence yako. Na la mwisho ambao malaika Uriel anaweza kukusaidia wakati unafanya kazi na yeye, anaweza kusaidia ukapata amani. Maanake yeye kazi yake haswa analeta amani baina ya binadamu ama baina ya watu wawili. Na malaika mwingine tena kumzungumzia wa mwisho hapa, nitaenda kumzungumzia kumuhusu, anaitwa Jophiel. Sasa Jophiel huyu ni malaika wa uzuri. Anaambiwa yeye ndio malaika wa beauty na wisdom, yani malaika wa uzuri na hekima. Kwa sababu yeye anakusaidia wewe kuweza kugeuza ile kama energy mbaya ikakuwa kwa uzuri. Kama wewe uko na negative energy, anaweza kukusaidia uka transform kwa kitu cha maana. Kwa mfano unapitia jambo gumu, kwa utatumia ile hali kuitengeneza ikawa katika hali ya kukufaa. Na pia kama una jambo ambao hujui, yani ulijui vizuri, huyu malaika Jophiel anaweza kukusaidia ni kuona ule ukweli wa lile jambo, na pia akakusaidia pia kupata ideas zaidi katika kulifuatilia lile jambo ambalo utakuwa unalifuatilia. Kwa hivyo anakusaidia wewe kukumbana na ukweli na kujua ni maisha kama haya ni ya kweli ama si ya kweli. Maana saa zingine unakuwa maybe unaishi maisha ambayo si ya kawaida ama unafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Kwa hivyo huyu malaika Jophiel anaweza kukusaidia katika hiyo hali. Sasa kwa leo nitaachia hapa, na kama kutakuwa kuna maswali naomba niulizwe. Na jambo tena pia kwenda kuzungumzia kabla nimalize hili somo ni kuwa unajua malaika wanakuwa wako katika anga za juu kutushinda. Si kama majini wanakuwa wako chini yetu, lakini malaika wanakuwa wako katika anga za juu zaidi. Na ndio maana huwa wanasema kama unataka kukutana na hao ama kufanya kazi na hao ama communicate na hao, lazima pia ujiweke katika hiyo hali ya juu. Ujaribu kuinua uwepo wako ili uwe uko katika ile hali ya kuweza kuwafikia. Kwa hivyo nitasema leo shukran, na kama kutakuwa kuna maswali mtaniuliza, na niko na malaika wengi ambao nitakuwa nikizungumzia mmoja baada ya mmoja, lakini kwa leo nimegusia tu hawa wachache, na nitasema shukran, siku njema, jioni njema ama asubuhi njema, na msisahau kusubscribe video zangu. Asanteni.